Kampuni yetu imepata nafasi ya kuhudhuria semina ambayo imeandaliwa na kampuni kubwa kutoka Ulaya.
Hata anivulie nguo akiwa yuko utupu kabisa, mimi siwezi kumtamani.
Nakuhitaji ofisini kwangu mara moja.
Siwezi kuja ofisini kwako tu bila sababu.
Okay, unaweza ukaendelea, maana sina time.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Alvin. Happy birthday to you.
Alvin, inaonekana hujapenda surprise yangu. Samahani kama nimekukwaza.
Unapenda sana kumtetea madamu wako.
Sio kumtetea kaka. Kama umekosea lazima uwajibishwe.
Lakini sijakosea mimi.
Kwa hiyo umefanya nini hadi utake kufukuzwa kazi?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Sorry madam boss. Naweza kukaa? Samahani. Naweza kukusaidia kazi kama utojali?
Asante Neli, naona bado upo kazini na muda wa kazi ushaisha.
Nilikuwa nakusubiri wewe madam.
Unanisubiri mimi? Mbona
Nilikusikia siku moja unasema kuwa jioni unaogopa kudrive. Kwa hiyo nikasema sio vibaya leo niweze kukusaidia kudrive. Wewe ni bosi wangu. Ni lazima nijali kuhusu wewe.
Asante Neli. Majukumu yako ya kazi yashaisha. Haya mengine yasikuumize kichwa.
Naelewa madam. Lakini hapa ofisini tunakutegemea watu wengi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana mimi kukujali.
Asante. Kwa bahati mbaya mimi nitafika mpaka saa 1 usiku hapa. Nina pending nyingi hapa.
Haina shida, wewe ni bosi wangu na nipo tayari kukusubiri.
Hapana Neli. Nenda kapumzike. Mimi niko sawa tu. Nitajimudu mwenyewe.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa.
Unacheka nini sasa?
Kwa muda ulioniweka hapa, tungekuwa majumbani kwetu sasa hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajipa moyo sana.
Na naona unafukuzwa kazi hivi karibuni. Yaani kweli wewe ukamtake bosi wako? Kweli? Kweli.
Lakini sijamwambia chochote. Nimeenda kwa mambo mengine tofauti kabisa.
Nisikilize bro. Unapoteza muda wako tu. Maya hawezi kukupa gari yake uendeshe. Yule ni bosi bro. Na sio bosi tu. Pia ana pesa nyingi. Yaani mwanangu wewe hujitakii mema kabisa wewe. Wewe
Mimi namsubiri hapa mpaka aone na upendo wa kweli juu yake.
mimi huwezi kuniweka muda wote huo. Alafu unachokifanya ni swala la kusubiri mvua wakati wa kiangazi.
Sishangae maneno yako Alvin. Wewe kila siku uko wewe kunipa moyo.
Sikiliza bro. Mimi siwezi kukusubiri tena. Muda wangu wa kazi umeisha. Kwa heri.
Vipi kaka? Huyo bosi kuna dalili za kutoka saizi kweli?
Huyu bosi wenu hajui anataka ubosi ama anataka aonekane mfanyakazi bora. Wote wameondoka. Yeye anasema bado nusu saa. Na ninapoishi mimi magari shida.
Kama nusu saa kaka, acha tu mimi niende.
Haya bana. Ila huyu mdada mimi ananitesa tu.
Usilalamike sana Jofu. Bosi akasirikiwe.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Huyu bosi kazidi sasa. Mimi nitakaa hadi saa ngapi hapa? Nusu saa ya Mwafrika masaa mawili.
Subiri kwanza. Leo umedhulumu muda wangu wa mazoezi kabisa wewe jamaa.
Uliondoka lakini Alvin, ungeendelea tu.
Kitu wewe unajua hakiwezekani rafiki yangu. Maya anakutoa focus sana.
Kwa sababu nampenda. Simpendei cheo chake. Sitaki pesa zake. The way nampenda tu jinsi alivyo.
Kazi sana. Huo muda unaopoteza kwa Maya ni bora ungefanya mambo mengine mzee.
Kuna muda natamani Maya angekuwa ndo kama Epi. Au ananililia kama vile. Aki namua siku hiyo hiyo.
Umeanza sasa. Haya, habari za ipi zimeingiaje hapa? Yaani wewe mwanangu kwa kuvuruga mambo wewe unazingua kinoma yani. Yaani lazima tu ubake maongezi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Jofu, hivi umekuja kufanya kazi au kutoa taarifa za watu ndani?
Sijakuelewa madam.
Hujaelewa eh? Kazi yako ni usalama wa ofisi tu. Sawa? Stafu na wageni, kasoro wezi tu.
Kwani madam, kazi yangu sifanyi vizuri au?
Ukimya wako ni jibu tosha. Acha umbea Jofu. Nina mamlaka ya kukufuta kazi. Nadhani unajua.
Nisamehe madam, sirudii tena. Kweli madam, sirudii tena hata iweje. Yaani mwanzo na mwisho. Ulimi una mfupa madam.
Toka ofisini kwangu.
Pole sana ndugu yangu. Naona unasinzia tu.
Sio kucheka ya ndugu yangu. Jana nikiona cha mtemakuni mwenzio.
Ehe. Nipe. Ulitoka saa ngapi kwanza?
Wewe acha tu. Yaani nilichelewa kutoka na nimewahi kuingia yani.
Sasa na kwa nini umewahi wakati muda wa kazi unajulikana?
Kibarua kaka kisiote nyasi. Nimewahi kufika lakini hajaingia bado.
Nani? Boss Lady Maya?
Huyo huyo. Jana kai kwa mbwe mbwe, yani ya madaraka.
Leo kiboko. Muda huu bosi ndo anaingia kazini.
Boss Jerry kashaingia ofisini tayari. Na hapa anamwona tu kupitia CCTV camera.
Du. Nilikuwa nimeshasahau kama kuna CCTV kamera. Ngoja niende kaka. Sawa? Alafu pole sana jana kwa kutoka saa 6 usiku. Tutaongea baadaye, sawa eh?
Vipi wanacheka nini? Nani kakufurahisha?
Sio madamu wako.
Kaja kwa mbwembwe. Kajifanya anafanya kazi mpaka usiku. Anakesha hapo ofisini. Haya, kiko wapi? Leo ndo anaingia sasa hivi ofisini.
Sasa wewe kinachokuchekesha ni nini sasa? Yule mwenzako ni bosi, hata akisema ingia saa 8 mchana kazini, hakuna mtu yeyote yule kumuuliza. Unataka kujifananisha naye?
Naona sasa hivi ndugu yangu unajizima data. Umesahau boss Jerry kafika saa ngapi hapa? Mwenye kampuni yake kaja hapa saa 1 asubuhi. Yeye tu kifaranga mdogo mdogo anafika sasa hivi. Au hujui kama tayari mtu mwenye ndevu zake mwenye sauti humu ndani ameshafika?
Du. Ujue ile sikulifikiria kabisa. Maskini ya Mungu. Madamu wangu sijui itakuwaje huko kwa bosi.
Na naona kapitiliza moja kwa moja mpaka kwa bosi kubwa. Mshale.
Naomba bosi amuelewe. Maana alishakuwa tete sasa. Sijui itakuwaje.
Wewe jamaa wewe.
Hapa nategemea tenda.
Asante bosi.
Karibu. Umenifurahisha sana. Shida yako ndio hiyo Maya. Nikubalie walau mara moja tu. Utake siku moja kuwa chini yangu.
Tufanye kazi bosi, nakuomba. Bidii yangu ya kazi ndio itanipandisha cheo, lakini sio kuuza utu wangu.
Nani amesema unauza utu wako Maya? Mimi nakupenda na wala sina lengo la kukuchezea. Trust me, my dear.
Nakuheshimu sana bosi wangu, na nisingependa kuacha kazi kwa sababu ya hizo mambo zako.
Basi Maya, nimekuelewa. Nisingependa tufike huko. Endelea na kazi.
Utapunguza siku za kuishi kaka.
Oya kaka.
Kazi za site zisianze, maana zile da hatari
Zingekuwa na posho. Ungezibariki.
kabisa yani. Lakini hii vikavukavu hapana mwanangu, hapana kwa kweli.
Oh, bosi.
Bosi anachukizwa sana na utendaji wenu wa kazi kiukweli. Na anataka mfuatilie kazi za wateja, sio kutelekeza miradi tunayopewa. Na anataka ripoti zenu za mwezi kabla ya saa 8.
Bosi, saa 8.
Sawa bosi, tumekusikia. Hakuna shida, tutawasilisha.
Yaani wewe unaitikia tu. Kuna uhakika hiyo saa 8 tutakuwa tumeshaandaa hiyo ripoti imekamilika?
Alvin, yule ni bosi wako. Ni bora umwitikie tu sawa, halafu baadaye utume email ili kuomba muda zaidi.
Huo uoga mimi sina. Huo ni uoga. Na yule atakuwa ndo mwenye kasema yule. Yaani videm vingine ni jau.
Alvin, usivuke mipaka yako. Yule sio kidem kaka. Yule ni bosi wako wewe. Yaani inamaanisha kuwa ni bosi wetu sisi hapa. Heshima ifuate mkondo wake. Muone macho yake. Unaniuzi wewe?
Taratibu. Taratibu. Baby, nipe taratibu. Utamu asali. Kukupenda ni wajibu. Isiulizwe maswali. Kwako tang'ang'ana, tang'ang'ana nawe. Tang'ang'ana, kwako tang'ang'ana, tang'ang'ana nawe. Tang'ang'ana.
Pole mpenzi, najua mwili na akili vimechoka, ila ungeniambia ile ile jana, ningemuonyesha huyo Maya kama mimi na yeye tunafanana vyeo.
Ungefanyaje sasa mpenzi wangu? Wakati mtu kaniambia nisubiri.
Angechagua moja kati ya mawili ambayo ningempatia, afunge yeye ofisi au aondoke zake ufunge ofisi, maana alikosa huruma sana.
Bosi anataka ripoti za kina Alvin kabla ya saa 8. Naomba unisaidie kukagua na kufuatilia kabla hajamfikia bosi.
Moyo ulikuwa unanienda mbio, yani kidogo tutukutu.
Rudi eneo lako la kazi, sijakayazua.
Ulikuwa wapi muda wote huu? Na mbona ofisi yako umeiacha muda mrefu? Mbona ujibu mwenzetu?
Mariam bwana, nilikuwa ofisini kwa boss Lady Nice.
Zaidi ya nusu saa upo tu ofisini. Mbona mashaka?
Mashaka nini tena? Eh? Yule ni bosi wetu na tunapaswa tutii sheria zake.
Sheria gani hizo? Naomba uniambie hizo sheria ambazo zilizokalisha uko ndani muda mrefu kiasi hiko.
Ni mambo ya kazi tu. Pia nilikuwa namlalamikia kuhusu swala la Madam Maya jana kuniweka mpaka usiku ofisini. Hebu nenda kaendelee na kazi zako. Maana tusije tukafumwa hapa tunaongelea mabosi.
Yangu macho, ila nina mashaka na wasiwasi juu ya madamu wako.
Taa za njano zimeanza kuniwekea mapema. Niwe makini.
Oa kaka, muda huu twenzetu lunch basi. Alafu leo zamu yako mzee. Tukifika pale usiwe na kona kona, tukimaliza maliza na wewe pale chap chap. Ama masuala kwanza kubishana bishana, a. Sawa.
Alvin, leo nataka kujaribu kuidumbukiza kete yangu kwa madam. Yaani namaanisha Madam Maya.
Acha ujanja ujanja mzee. Najua hizo ni njama za kunikimbia.
Hapana Alvin. Chukua hii hapa. Tangulia ukale. Chukua.
Unajua Neli nakuonea huruma sana. Kuna siku utafukuzwa kazi hivi hivi kutokana na utovu wako wa nidhamu kwa bosi wako. Utafukuzwa kazi hivi hivi kaka.
Lakini moyo wangu ulikuwa thabiti na wala haukuwa na matamanio naye.
Mimi nakupa ushauri tu kama rafiki yako au kama ndugu yako. Na nikwambie jambo moja tu. Siku ukifukuzwa kazi, Ukiwa huko mtaani usitegemee kwamba yupo jamaa wangu Alvin atanipiga kampani. Ulambi kitu hapa kaka. Yaani ufukuzwe kazi kwa uzembe wako nikupige mimi tafu. Hauna tafu. Sasa shauri lako.
Aha, acha maneno mengi. Nenda lunch. Ya Ngoso mwachie Ngoso.
Sijasikia vizuri. Hebu ongeza sauti.
Mpeleke happy lunch.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.